King, King, King.
Ye baba.
Nakuona mzee baba.
Kama kawaida.
Tembo, mfalme, King, Afrika Mashariki
Yes. Mnyama mkubwa. Ndio. Na kati mpaka Ulaya.
mpaka Ulaya. Wizkid mwenyewe anakutambua.
Hadi baba yako ananijua.
Eh bwana sasa wewe ujue ni legenda katika watu ambao wamefanikisha mziki wa Bongo Flava kufika juu, wewe ukiwemo.
Yo. Yes.
Sijui umeelewa? Lakini katika pita pita katika Instagram tumekuta umeandika umeibiwa penseli yako. Penseli kivipi?
Unajua watoto wadogo wanapokuwa wanawadharau wakubwa, kuna njia ambazo unatakiwa uwarekebishe. Huyu mtoto mdogo tu anaanza mziki juzi, mimi ndo nampa njia.
Ya.
Namwambia pita hapa, pita hapa, pita hapa, utatokea kwenu Tandale. Mimi leo yule ananiibia, eh? Ananiibiaje mimi? Mwanaume anaongea mara moja. Mwanaume anaongea mara moja, aongei sana.
Mara moja.
Nachosema hivi, akome, nataka penseli yangu.
Unasema tena?
Akome, nataka penseli yangu.
Unasemaje?
Akome, nataka penseli yangu.
Tembo huyo umeongea.
Kama kawaida.
Ako?
Ukome.
Una
Yaani ukome. Mimi nataka penseli yangu. Nachotaka mimi nini? Penseli yangu.
penseli yako.
Ehe. Kwa sababu mimi ile neno ukome, yani neno dogo tu, sijui lina silabi ngapi.
Tatu, herufi 5.
Ehe, kitu kama hiko. Mimi wakati ile neno linaandikwa mimi nishaibiwa penseli yangu muda huo.
Tembo kasema akome.
Yaani mimi sitaki show yake kwanza. Kwanza show yake sitaki. Sasa mimi namwambiaje? Asimuige tembo kwenye mavi manene wakati kujamba kwake shida.
Simba mwenyewe.
Yes, mzee baba niambie, mimi ndo Chibwevala, mtoto wa Kimanyema, mtoto wa Tandale.
Ya. CEO WCB.
Yes, WCB for life.
Ya.
Yes.
Samani bro, naomba nikuulize swali.
Uliza ndugu yangu, ogopa nini hapa kwako eh?
Hivi katika maisha yako ushawahi kuwa mwizi?
Mimi nimekuibia nini bro?
Sasa katika pitapita ya Instagram, King Tembo analalamika umemwibia penseli yake.
Brother, mi sina penseli ya mtu, na penseli yangu tu bro.